E bwana, mambo yanazidi kuwa mengi na vitu vingi vinaendelea kuhappen na mambo mengi bwana yamekuwa yakizungumziwa sana juu ya Diamond Platnumz. E bwana, huo ndo stand ndivyo ulivyo, na Diamond sometimes inabidi tu avumilie, kwa sababu kuna ile kauli ambayo inasema kwamba ikiwa wewe watu wanajua mambo yako ya ndani, unaweza kujiuliza kwamba watu bwana, mambo hayo huambiwa na nani? Na hapo ndo maswali mengi huja hapo, na sisi ambao tunakuletea habari hizi hapa pia huonekana ni wambea, lakini pia huonekana ni waongo, kwa sababu tu kwamba tumeongea vitu ambavyo ni vya kimbea mbea, kwa sababu unapojua kitu na haujaambiwa useme, basi hiko ndiko ambacho huweza kuitwa umbea. So bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mastaa wakubwa sana kipande hiki hapa cha Afrika, lakini pia Tanzania ni among of the best male artist ambaye hajawahi kutokea toka enzi na enzi, lakini zama na zama, lakini karne na karne. Basi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni mashuhuri sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamevunja records mbalimbali kutokana na kile ambacho amekuwa akikiweka katika mziki wake. So juhudi kubwa sana ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kusonga mbele, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye anakuwa mmoja kati ya watu ambao wanazidi kuwa katika chati zile zote za kuwa the best male artist. Basi kutokana na kitu hiko hapo, ameendelea kufanya kazi kwa bidii na kupigana usiku mchana, kuto kulala na kulala studio, ili mradi tu kuhakikisha kwamba heshima yake haishuki, lakini pia ikiwa bado anazidi kujiwekeza katika mambo mbalimbali, mfano ana Wasafi FM, lakini ikimaanisha Wasafi Media, Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV. Sio hayo yote ni kutokana na zile juhudi ambazo yeye siku zote amekuwa akizifanya. Lakini bwana, siku zote Tanzania ni watu ambao ni waajabu sana. Mtu yoyote ambaye angekuja na mazuri, lakini mtu yoyote ambaye angekuja na kitu ambacho kinaitwa creativity, ama akaja na juhudi kubwa sana za kuweza kufanya kazi na akaweza kupenetrate katika industry, basi mtu huyo hapo alingeitwa mchawi ama angeitwa ama angehusishwa katika nguvu za kishetani, nikimaanisha Freemason. E bwana, hapo sasa ndio patamu ambapo nimekuja sasa katika kile kipengele ambacho ndicho ambacho kipo katika title na ndicho ambacho nipo hapa kwa ajili ya kukuelezea which is which, kitu gani ni kipi na kile ni kipi. So unachotakiwa ukifanya wewe tu kabla haujaendelea sana tu, usisahau bwana kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, siku zote Pinki mimi nikija na kuja na kitu ambacho kipo straight sana, wala sipendi kuchosha sana mtu yoyote na akaanza kunilaumu bwana Pinki hivi, Pinki vile, Lion hivi, Lion vile, bali ninachotaka tu kukuambia ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz Simba aliweza kuongea mwenyewe kabisa katika kipindi cha The Switch Wasafi FM, ambapo walikuwa wakihojiwa na watangazaji watatu, ambapo ni Lil Ommy, the King of Interview, MVP, Half Man Half Amazing, lakini pia bila kusahau Ray Mshana, lakini pia na mwanadada mkali sana ambaye walikuwa naye yule pale. So bwana, baada ya pale interview ile pale iliweza kuendelea, lakini Diamond Platnumz aliweza kuweka maswali mengi sana katika vichwa vya fans ambao walikuwa wanasikiliza interview ile pale, baada ya kusema kwamba yeye muda wowote na saa yoyote angeweza kutangulia mbele za haki. Na kitu hicho hapo kiliweza kuchukuliwa negatively kwa watu ambao wangeweza kuchukulia swala lile pale negatively, lakini kwa Diamond Platnumz inaonekana kama vile aliongea vile kuwahusia binadamu kwamba wao kama wao wasijisahau sana kutokana na situation nzima ya kufariki, bali mtu yoyote angeweza kufa na mtu yoyote siku yake ambayo ingefika basi angeweza kuiacha hii dunia na kumrudia Mola wake. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alimaanisha, lakini watu wakaenda far away na kusema kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kupewa masharti na kuanza kusabili kifo chake kutokana na zile kanuni za mashetani ama Freemason, ambayo ile pale ni jumuiya ya kishetani, ambapo Freemason pia inadaiwa kwamba ndiyo alimwambia Diamond Platnumz Simba aweze kusema vitu hivyo hapo. So maneno hayo hapo yakaleta mambo mengi sana na watu wakafikia hatua ya kusema kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamepewa siku 3 na Freemason kupeleka kafara, na sharti hili asipolifanya basi kuna adhabu kubwa sana ambayo itakuja kumtokea. Tujue sasa hizo adhabu hao watu ambazo wamekuwa wakizisema na wamekuwa wakizinadi kwa Diamond Platnumz ni kitu gani? Hakikisha tu kwamba unachotakiwa kujua tu kwamba huu bwana ni udaku, na udaku bwana una ukweli na umbea. So wewe mwenyewe unatakiwa uchuje kila kitu ambacho nitakiongea hapa, lakini usichukulie seriously, kwa sababu tunajua siku zote watu huweza kuongea kuweza kuwachafua watu kwa namna moja ama nyingine, lakini sometimes watu huweza kuongea ukweli ambao baadaye ukija kujulikana, basi watu husema kwamba kumbe Pink aliongea bwana, kumbe Lion aliongea. So bwana, baada ya vitu kama vile pale kuweza kutokea, unaambiwa Diamond Platnumz ili aweze kusamehewa katika swala la yeye kutoweka duniani, basi ameambiwa aweze kupeleka mbuzi 200, lakini pia ng'ombe 200, lakini pia kuku 50,000, lakini pia asioge siku 30. E bwana, hiko ni moja ama ni moja kati ya vitu ambavyo ni masharti ambayo wenyewe wanazengo ama wambea wa mjini wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa apeleke ng'ombe 200, lakini pia anatakiwa apeleke mbuzi 200, lakini pia na kuku 50,000, lakini pia bila kusahau asioge kwa siku 30. Na vile vile Diamond Platnumz, watu wengi wamekuwa wakishangaa kwa sababu gani Diamond Platnumz hataki kuoa. Kumbe sharti lingine bwana ambalo Diamond Platnumz amepewa, ameambiwa asioe katika maisha yake, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana muda mrefu, na watu wamekuwa wakithinki vitu kama hivyo hapo ambavyo watu wengi wasingeweza kuamini kama kweli Diamond Platnumz angepewa sharti hilo hapo. Na bwana, sasa kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kama Diamond Platnumz Simba asipopeleka vitu hivyo hapo? Kitu gani kitakuja kutokea? Na hapo bwana ndipo ambapo unaambiwa kwamba Diamond Platnumz asipopeleka vitu hivyo hapo, basi ategemee mali zake zote kuisha, lakini pia mziki wake hautokwenda tena mbali kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimjua Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitisha kinoma noma katika bara hili hapa la Afrika, na akionekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na matunda makubwa sana. So Diamond Platnumz sasa hivi ni kama vile yupo kwenye mabano, lakini ni kama vile watu huficha baadhi ya kafara ambazo pia Diamond Platnumz ameambiwa apeleke. Na kwa Diamond Platnumz kafara hizi hapa ni kama vile kwake ni simply sana, lakini bwana, hii ya kutooga siku 30 hii ni komesha sana. So bwana, habari ndio hiyo hapo, na kila mmoja amekuwa akizungumzia tofauti tofauti kutokana na situation hii hapa ambayo imeendelea kumkabili Diamond Platnumz, na kila mmoja amekuwa akitoa ya kwake ya moyoni, lakini wengine wakisema blogs, YouTube, Instagram, watu wamekuwa wakiongea vitu ambavyo havipo kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini sisi bwana huongea vitu kutokana na story ambazo zipo mtaani na kutokana na watu wa karibu ambao Diamond Platnumz wamekuwa wakizungumza chini chini, na kama unavyojua pia katika maisha bwana hamnaga asiri. So unaweza ukafanya kitu ukaona kama vile kiko secret, lakini at the end of the day mtu yoyote ungeshangaa tu angeweza kujua kitu kile pale, na kama vile kitu hiki hapa ndio kimekuwa kikitokea. So mtazamaji wangu, unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia wewe unafikiria kitu gani kutokana na issue hii hapa. Lakini pia bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mimi ni PinkLion.